Ule msemo unasema kwamba ukuhukumu kwa upanga basi utahukumiwa kwa upanga pia. Umeona? Yani kama wewe kazi yako ni kuhukumu watu kwa upanga, mule mule utapitishwa, yani kuhukumiwa kwa upanga. Hii imekuja kuwa exclusive kabisa na tamu ya moto kutoka Bongo Trend na kuletea bwana, hutoipata popote zaidi ya kwetu. Kama unakumbuka bwana, hivi katikati kuna sekeseke ilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Waligombanaga bwana, na Harmonize akaamua kuhama na kujisimamia mwenyewe. Sasa kama unakumbuka, Harmonize bwana ana mtoto ambaye alizaa na bidada mmoja ambaye anaitwa Zuena. Umeona eh? Japokuwa Zuena pia ni house girl wa Harmonize, lakini ukiachana yule Zuena wa Harmonize ambaye ni house girl, pia Harmonize alizaa na bidada ambaye anaitwa Zuena, mtoto ambaye sasa hivi anaitwa Zuu Konde kama unampata. Sasa bwana, hii issue ambayo nakuletea Diamond Platnumz bwana, inavyosemekana alikuwa naye mwanamke huyu hotelini kwake. Kama unavyojua Diamond Platnumz bwana alinuaga hoteli maeneo ya Mbezi Beach Masana. Ehe, kule. Sasa bwana unaambiwa bidada bwana alijificha pamoja na Diamond Platnumz maeneo ya Mbezi Beach Masana hotelini kwa Diamond Platnumz kule, na walikuwa siku 3. You know what I'm saying? 3 days walikuwa pamoja kule. Na out of that kwamba unavyokumbuka kwamba Harmonize na wewe mwanamke bwana ni mtu na mzazi mwenzake, japokuwa mahusiano hayaendelei, ila analea tu mtoto. Anaambia bwana Chibu aliamua kujifungia bwana siku 3 na bidada ambaye ni mpenzi ama mpenzi wa zamani ama mzazi wa Harmonize. End of the day bwana, inavyosemekana mpaka right now wawili hawa ni wapenzi. Wewe uliamua kunihukumu kwa upanga, mimi nakuhukumu kwa upanga, alafu maisha yazidi kuendelea. Bifu lazidi kuwa zito bwana ndani ya Bongo, au sio? Na mimi bado kama Bongo Trend na kusogezeza moto kabisa. The moto kutoka Bongo Trend all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Endelea kubaki na sisi, saa 10 alama kengele, saa 14 na subscribe.